Karibu tena mpenzi mtazamaji wa video zetu katika channel ya Nature Care. Tutajifunza leo kuhusu vyakula muhimu ambavyo unaweza kuvitumia kuongeza ukubwa wa uume. Nimefundisha siku za hivi karibuni nini maana ya uume kuwa mdogo, yani kibamia, na nikazungumza kwamba tatizo hilo huwa mara nyingi lipo kisaikolojia zaidi kuliko ilivyo kibiolojia, kwa sababu ni asilimia 0.6 tu duniani ya watu au ya wanaume ambao wana tatizo hilo. Lakini kwa ajili tu ya kuwa na faraja na kujiamini zaidi, kuna baadhi ya vyakula ambavyo unaweza kuvitumia kuongeza kiasi cha damu ambacho kinafika kwenye viungo vyako vya uzazi, na ambao pia vinaweza vikaleta virutubisho muhimu kwa ajili ya ukuaji au muonekano mzuri wa uume wako. Na pia kama vitu hivi vikifanyiwa vizuri kazi, kwa maana ya kiasi cha damu cha kutosha kikafika kule na virutubisho vya kutosha vikafika kule, pia inaweza kukusaidia kuweza kuongeza muda wako ambao unaweza ukatumia ukiwa kitandani. Vyakula ambavyo nitavizungumzia leo ni kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza ni salmon. Salmon hii ni aina ya samaki ambayo ina omega 3 fatty acid kwa wingi, ambayo fatty acid hii ni muhimu sana kwa ajili ya kufanya damu isiwe nzito sana, yani damu isafiri kwa urahisi sana kufika sehemu mbalimbali za mwili kupitia kwenye moyo. Kwa hiyo lakini kama huwezi ukapata salmon, unaweza ukatumia tuna. Wanapatikana tu, unaweza ukatafuta na ukawapata kulingana na mazingira yako. La kitu kingine ni ndizi. Ndizi zina calcium, madini ya potassium kwa wingi sana, na madini haya ya potassium ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya moyo. Kwa hiyo afya ya moyo inapokuwa iko vizuri, maana yake moyo unaweza ukasaidia kupampu damu, kusukuma damu kuelekea kwenye sehemu zote muhimu za mwili ikiwemo na sehemu zako za uzazi, na hivyo kufanya kuwa na afya njema na viungo hivyo kuwa na mwonekano na ukubwa ambao unatakiwa. Na kitu kingine ambacho kinapatikana pia kwenye ndizi, ndizi inasaidia kupunguza wingi wa madini ya sodium kwenye damu, kwa sababu calcium inapokuwa imeongezeka, sodium inapungua, na hivyo inakusaidia kuwa na afya njema ya moyo. Kitu kingine ni vitunguu maji. Vitunguu maji vinasaidia sana kuzuia kuganda kwa damu, kwa sababu endapo kama mishipa ya uume, kwa sababu nayo pia imeundwa na mishipa ya damu mingi tu, kama ikitokea damu katika mishipa hiyo imeganda, maana yake inaweza kusababisha kuziba kwa damu kwenda kule kwenye maumbile, na hivyo seli za kule zinaweza zikafa na maumbile yale kuwa yamesinyaa au yakawa dhaifu. Kwa hiyo utumiaji wa vitunguu maji ni muhimu sana, kwa sababu yanaleta kemikali nzuri ambayo inasaidia damu isiweze kuganda katika mishipa ya damu bila sababu ya msingi. Na kitu kingine ni maziwa. Maziwa ni muhimu sana kwa ajili ya mbegu za kiume. Inasemekana maziwa yana element ambazo zinasaidia sana kuweza kuboresha ubora na wingi wa mbegu za kiume. Kwa hiyo manake maziwa yanasaidia sana kuweza kuikusanya damu ielekee kule kwenye sehemu za uzazi. Sio tu kazi yake hiyo moja, lakini hiyo pia ni kazi mojawapo, kwa sababu maziwa tumeshajifunza yana faida nyingi sana, lakini mojawapo ni hii ambayo tunaizungumza hapa. Na kitu kingine ambacho labda unatakiwa kukiepuka sana ni matumizi ya pombe pamoja na sigara. Matumizi ya pombe pamoja na sigara yanasababisha mishipa ya damu kusinyaa, na mishipa ya damu inaposinyaa ni kwamba inasababisha hata virutubisho ambavyo huenda labda umekula hapo juu nilivyovitaja, au hewa ya oksijeni, au kusema kwa ujumla damu ya kutosha haifiki kwenye misuli ya uume, na hivyo uume unakuwa unasinyaa kila siku, na hivyo kusababisha mambo hayo kuwa tofauti. Lakini kitu kingine ni kwamba unatakiwa kuepuka swala zima la punyeto. Kama ni mfanya punyeto, hakikisha unaacha kuanzia leo, na kama umezoea sana, jitahidi kupunguza taratibu. Vitu hivi ambavyo nimevifundisha haviongezi uume kuwa mkubwa sana kama ambavyo labda ungefikiria, lakini angalau unaleta tofauti Kuliko kutofanya vitu kama hivyo, kwa sababu nimeshafundisha kwamba ni vitu vingi ambavyo vinasababisha mtu kuwa hivyo, na hivyo vyakula kama hivi ambavyo nimevifundisha na tabia kama hizi ambazo nimezielekeza, sio tu kwamba zitaongeza ukubwa wa maumbile yako, lakini pia zitasababisha kuleta ubora katika afya yako kwa ujumla. Na hakikisha umesubscribe ili tuendelee kujifunza kupitia video mbalimbali katika chaneli yetu, lakini hakikisha umeshare kwa marafiki zako kama umeipenda video hii, ili nao pia waweze kujifunza. Kama una swali au una chochote cha kuzungumza au kushare na sisi, comment kwenye sehemu ya comments, alafu tutaendelea kwa pamoja. Karibu sana, mimi ni Dr. Nature.